Mambo vipi na karibu sana mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki kwenye kipindi cha Jagina, mfululizo wa vipindi vya vijana wachapakazi, wapambanaji wenye tija kwenye jamii yetu. Kama ilivyo ada na kawaida, mimi naitwa Twalib Nasoro Jagi Boy. Leo niko maeneo ya jiji la Dar es Salaam, sehemu inafahamika kama Mbezi Jogoo. Nini nimekuja kufanya? Nakutana na kijana mwenzangu kutoka Mwanga Mpya Academy, anafahamika kama Justine Kakoko. Huyu ni mkurugenzi kijana ambaye amewekeza kwenye elimu. Mimi na wewe tuambatane kwenda kujua mengi sana toka kwake. Hii ni sehemu fulani ya kishua, anasema Mbezi ndiko upepo na kuvuma. Nakutana Justin, mambo vipi mzee?
Safi brother, safi kabisa.
Fresh. Hongera sana majukumu, hongera na upambanaji.
Nashukuru sana, nashukuru sana kwa kututembelea siku ya leo.
Asante sana. Hii ni slogan ya Jagina. Jagina huwaga tunapeana hongera na majukumu, hatupeanagi pole ya kazi.
Ndio, ndio. Oh, that's powerful.
Kwa sababu unajua ukimpa mtu pole na kazi maana yake unamfanya kesho asifanye kazi, anaogopa kuumia.
Ndio, ndio. Inakuwa kama ni maumivu wakati unaweza ukafurahia mchakato.
Yes. Sasa nazungumza na mkurugenzi kijana ambaye amewekeza kwenye elimu.
Oh, that. Ndio, ndio,
Swala zima la elimu ndo swala ambalo naweza sema ni swala kubwa sana katika maisha yetu, hususan kwa kizazi chetu sisi cha Tanzania, kwa sababu kuna vitu vingi sana tunahitaji kujifunza.
ndio, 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 ndio,
Justine Kakoko, watu wanamsikia, mkurugenzi kutoka Mwanga Mpya Academy.
ndio.
Mwingine angependa kufahamu historia yako kifupi.
Nimesoma shule ya msingi Mazoezi Kantaramba ambayo ipo Sumbawanga. Nimesoma shule ya sekondari kwa maana ya form 1 mpaka form 4 Sumbawanga Sekondari.
Yeah.
Nimesoma advanced secondary level shule ya Mbalizi Mbeya, lakini chuo nimesoma UDOM.
Mbeya hiyo. UDOM.
Yes, na pia nimesoma Open University na mpaka sasa niko Open University nasoma masters ya elimu.
Okay. Safi.
Ndio, ndio,
Natamani kufahamu safari yako ya kielimu.
ndio.
Jamii yetu ya Kitanzania kuna baadhi ya watu ambao tunafahamu elimu ya msingi ni miaka yako 7, lakini kuna mtu mwingine anasoma miaka 8, mwingine anasoma miaka 9, na kuna mwingine anasoma hata miaka 3 tu alafu anaachana nayo.
Yes. Yeah, yeah. Ndio, ndio, ndio.
Kulikuwa na changamoto yote kwenye elimu yako, sio tu shule ya msingi, hata sekondari?
Kwa mimi nimeenda shule mwanzo mpaka mwisho bila kupata changamoto sana.
Yeah.
Unajua, nimekuwa naamini katika elimu kwa muda mrefu.
Sure.
Nimekuwa najitoa katika elimu kwa muda mrefu. Unakuta mara nyingine umuoni mzazi kwa miezi 3, yuko kwenye michakato yake mingine.
Yupo tu kwenye yeah.
Umuoni mzazi hata miezi 5, ya mnawasiliana tu kwa simu hapa na pale. Kwa hiyo kuna vitu vingi kwa nature ya mazingira hayo ni ngumu sana endapo utategemea kusukumwa ili uweze kufanya kitu chochote.
Sawa.
Kwa ukubwa sana ililazimika mtu uweze kujisukuma mwenyewe kwenye elimu.
Sawa sawa.
Na ndio maana kwa personally, kutokana na uzoefu wangu, naamini sana kuwajengea watoto nidhamu binafsi ya kujisomea, nidhamu binafsi ya kufanya vitu bila kusukumwa. Elimu ni fursa kubwa sana kwenye taifa kama la Tanzania, kwa sababu kuna watu wengi sana wanakosa huduma nzuri, kuna watu wengi sana wanakosa kuweza kusaidiwa simply kwa sababu hakuna wawekezaji katika elimu.
Sawa. Ule
Lakini kilichopo katika uwekezaji wa elimu na uwekezaji katika vitu vingine ni kwamba kwenye elimu lazima uwe na maarifa kuhusiana na elimu, kwa sababu usimamizi wa kila kitu kinachofanyika kinahitaji utaalamu.
sure.
Sasa shida ambayo ipo, wawekezaji wengi ndani ya nchi yetu katika elimu si watu ambao ni wataalamu katika elimu, hawajawekeza nguvu kujifunza mambo mbalimbali katika elimu.
Yaani ni watu ambao
Sasa shida inapokuja ni kwamba hawawezi kufanya ukaguzi, hawawezi kufanya usimamizi. Kwa hiyo unakuta hata kama walimu au viongozi ndani ya shule wana underperform, ni ngumu wewe kama mkurugenzi kujua. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo you need to be expert to run.
okay.
Kwa mfano huduma kama ya elimu ni ngumu sana.
Sawa. Natamani kufahamu kwako, kipindi gani ulijigundua kwamba mimi natakiwa nifanye ujasiriamali kwenye swala la elimu na ulianza kuibeba vipi?
Yeah. Unajua watu wengi wenye mafanikio kwenye biashara mbalimbali wanapitia katika hatua mbalimbali kwenye kufikia mafanikio yao. Nilivyomaliza chuo, kwa hatua ya kwanza kuna kitu nilikianzisha kinaitwa Tanzania Students Readers and Writers Club. Ni kwamba Readers and Writers Club, yes, ni kitu ambacho kilinifanya Nizunguke kwenye shule nyingi, nifanye kazi na watoto wengi.
Tanzania Student Leaders and Writers Club.
Lengo langu lilikuwa ni kwamba nichochee mapenzi ya kujifunza kwa watoto.
Uliwezaje kuianzisha hiyo na katika level uliokuwa nayo? Kwa sababu mimi naamini vijana wengi wanaamini kila unataka kukianzisha lazima uwe na mtaji.
Yes. Mara nyingi ni kuhusiana na mawazo kabla ya kitu chochote.
Yeah.
Mawazo yangu mengi yamekuwa supported na watu mbalimbali, ila kinachoanza ni wazo.
Sure.
Mawazo yangu yote naweza nikasema ya awali, kipindi sina uwezo wa kujisimamia, ni kwamba ninapokuja na wazo, kuna watu wanaona kitu kutoka kwenye mawazo yangu.
Yeah. Yeah.
Kwa mfano unaona, kwa mfano Gloria amekuwa ni mtu ambaye nimefanya naye kazi kwa muda mrefu, ni dadangu mmoja yuko Ujerumani.
Gloria D.
Kanipa support kwenye ma events mbalimbali nilizokuwa nikizianzisha na vitu kama hivyo, lakini ndio maana nasema it is not about having a startup fund kila muda.
Gonzalez. Yeah.
Mara nyingine ni kuhusiana na wazo lako linaweza kugusa watu, wazo lako linaweza kueleweka na watu.
Yeah.
Kwa hiyo kwa ukubwa ni hivyo.
Sawa. Mzee, tupige linki eh? Mtazamaji wa ITV Super Brand, bado niko eneo la Mbezi. Hapa ni Mbezi Jogoo. Nimekwambia Mbezi ndiko upepo unapovuma. Mimi hapa najisikia raha sana. Niko na ndugu yangu Justin, tunazungumza mambo mengi sana, jinsi alivyopita kwenye ujasiriamali. Huyu ni kijana ambaye amewekeza kwenye suala zima la elimu. Anaamini kwamba bila elimu hata hicho unachokifanya kinaweza kisifanyike. Sijui, tunaweza tukajifunza mengi sana kupitia kwake. Umemsikia alichosema baada ya kumaliza chuo kuna kitu alikianzisha. Vijana wengi tukiwa tunamaliza masomo huwa tunatamani kwenda sehemu ambayo unaweza ukapata pesa, aidha uajiriwe au hata ukiwa unafanya kazi hata ya kujitolea lakini upate chochote. Yeye anasema kabla hajaanza kuchukua hela za watu kulipwa, alianza kwa kujitolea.
Unajua, unapoenda kuomba kazi kwa mtu ukiwa hauna uwezo mzuri, unatumia nguvu kubwa sana kuwaaminisha watu kwamba hauna uwezo, hauna uzoefu, hauna ujuzi wa kutosha, lakini unataka upewe nafasi kubwa, uaminike kwa ukubwa bila kuwa na social proof, kwa maana ya kwamba nini umefanya ili tuweze kukuamini.
Yeah. Sure. Yeah. Yeah. Wanasema hauna evidence.
Yeah, hauko na evidence ya aina yoyote kwamba umefanya kitu unachosema umekifanya.
Yeah.
Kwa hiyo nimefanya kazi nyingi sana na watoto, nimezunguka sehemu nyingi sana na watoto, lakini kitu kikubwa ambacho mimi nimekuwa nikikifocus siku zote ni kwamba kwa kufanya najua najiboresha zaidi.
Ndio?
Cha pili, kwa kufanya najua natoa huduma katika level ya ukuaji wangu niliofikia.
Sure.
Kwa hiyo kilichonihamasisha kwa ukubwa ni kutaka kujifunza zaidi juu ya watoto na elimu, lakini pia sio kwamba sina kitu kabisa.
Yeah.
Ukuaji huo nilikuwa nimeshauvuka kwa sababu nimeweka nguvu yangu kujifunza. Kwa hiyo ninachotoa kinasaidia, ninachotoa kinabadilisha maisha ya watoto.
Yeah.
Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Uliwezaje sasa kulisimamia wazo hili mpaka likafikia kwenye hatua pengine ambayo ulihisi ndio iko salama au vipi, au unatamani kujua ili wazo liliendaje endaje na lilifikia wapi?
Okay.
Yeah.
Kama nilivyokueleza kwamba nimekuwa consistent kwa muda mrefu. Kwa kila siku nazidi kwenda mbele, nazidi kuaminiwa na watu, nazidi kukutana na watu zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo ni imani ambayo naijenga kwa watu ndio inayozidi kwenda kusukuma Mwanga Mpya Academy kwenda mbele kila siku.
Yeah.
Kwa sababu watu hawatumii nguvu sana kukupa nafasi mbalimbali. Unaweza ukaona hiki ni kitabu cha mwanafunzi wangu ameandika, hiki ni kitabu cha mwanafunzi wangu hiki.
Georgina in Zanzibar au kipi nini?
Yes, lakini pia nina wanafunzi kadhaa ambao nawaimarisha na kutumia talent zao kupata vipato, kutumia talent zao kuweza kujisimamia na kujiendeleza.
Okay.
Kwa ni vitu vingi ambavyo navifanya ambavyo vinaendelea kunikusanyia mtaji taratibu. Kwa ni kutumia uwezo wangu na imani ambayo nimepewa au ninapewa na watu kuweza kukua zaidi.
Sawa.
Yeah.
Tuitazame Mwanga Mpya.
Yeah.
Mwanga Mpya ilianzaje anzaje, imefikia wapi sasa hizi? Sana nataka kufahamu wazo lilianzaje mpaka ukaweza kupata Mwanga Mpya na ilianzaje anzaje?
Mwanga Mpya Academy ni taasisi ambayo mimi naiona inatakiwa ikue zaidi, iwe na vyuo, iwe na Shule kubwa zaidi ili iweze kutoa huduma kwa ukubwa zaidi, lakini you have to start somewhere.
Yeah. Sure. Sure.
Kwa hiyo hii taasisi ambapo ilipofikia, mi naweza nikaita hatua hii ni kwamba ni hatua sasa ya kunionyesha kwa ukubwa ni wapi natakiwa niende, ni nini kinatakiwa kufanyika. Unajua ni ngumu sana ukiingia ngazi ya juu sana bila kupita hizi ngazi za chini kuweza kujua makosa yapi natakiwa nisiyafanye, makosa yapi natakiwa niyakwepe, vitu gani natakiwa nivifanye.
Yeah.
Kwa ngazi niliyopo mi siwezi kusema ndio ngazi ninayoitaka.
Yeah.
Ni ngazi ambayo naitumia kujifunza, naitumia kujiboresha. Lakini kwa ukubwa ninachokitaka ni kwamba Mwanga Mpya Academy iwe ni taasisi ambayo itatoa mchango wa maboresho ya elimu ndani ya nchi yetu. Kwa sababu kama nilivyokuambia, elimu ni sekta ambayo wawekezaji wake bado wengi si wataalamu wa elimu, hali ambayo inafanya ubora wa huduma inayotolewa kutoka kwenye hizi taasisi mbalimbali bado haikidhi vigezo, bado tunafanya vitu vingi kwa kubahatisha bila kujua kwamba ile ni field ambayo inahitaji utaalamu ili uweze kutoa huduma ambayo ilitakikana kwa watoto au kwa vijana.
Sawa. Okay. Kama unavyojua mtu anaamini tu mtoto ni mtoto.
Ndio, ndio.
Mtoto ni mtu wa kupangiwa.
Ndio.
Fanya kazi hii, asipofanya kwa nini hujafanya? Wewe ni mvivu, vitu kama hivyo.
Ndio.
Natamani kufahamu kwako unawajengea uwezo gani au kuna nini cha ziada unachowafanya ili waweze kuwa na huo mwamko?
Unajua, katika elimu tunaamini kwamba mtoto akijua kusoma tu basi inakuwa imeisha, lakini sio kweli.
Yeah.
Mtoto baada ya kujua kusoma, kitachomfanya atumie uwezo wake wa kujua kusoma ni mapenzi na usomaji. Sasa watoto wengi wanajua kusoma ndiyo, lakini hawapendi kusoma. Sasa program ambayo inatakiwa au sisi kwa ukubwa tunaifanya kwa watoto ni kuwajengea uwezo wa kusoma, lakini pia kuwajengea mapenzi ya kusoma.
Unaona shida hiyo? Okay.
Sasa wengi tunaishia kujengea watoto uwezo tu wa kusoma bila kujua kwamba uwezo wa kusoma peke yake kwa mtoto hautoshi. Kama atatakiwa ashikiwe
Kiboko labda.
kiboko muda wote, atatakiwa kila muda uwe nyuma yake ili aweze kusoma na kujifunza, umeshindwa kwa namna fulani.
Okay.
Ili tuseme kwamba tumefanikiwa kumwandaa mtoto ambaye atakuwa na uwezo wa kustand out kwenye jamii yake, ni lazima tuhakikishe kwamba anaweza kusoma lakini pia anapenda kusoma.
Anawezaje kupenda? Maana kuweza kusoma ni jambo lingine, lakini kupenda kusoma pia ni jambo lingine.
Yeah. Ni jambo jingine. Sasa kilichopo ni kwamba tabia zozote zinajengwa kwa hatua. Tabia zozote zinajengwa kwa kutengeneza mazingira ambayo yanazifanya tabia mbalimbali zichipue. Kwa hiyo tunachokifanya sisi ni kuhakikisha tumetengeneza mazingira kwamba mtoto aone kusoma ni kitu chenye kufurahisha, kwa kumsomea vitabu, kwa kumshirikisha katika mchakato wa kusoma naye vitabu.
Okay.
Ndio namna pekee ambayo unaweza ukamwandaa mtoto kuweza kufurahia kujifunza kusoma na pia kufurahia kupenda kusoma.
Sawa. Natamani kufahamu kutoka, I mean, sijui niseme transformation pengine kutokea kwenye center kuja kwenye shule.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwenye center kulikuwa kunafanyika nini? Shule saizi kukoje na unachukua wanafunzi wa design gani?
Mwanga Mpya Academy lengo lake si kuhudumia watoto ambao wanakuwa katika huduma zetu za shule tu. Lengo letu ni kugusa watoto kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tunahudumia watoto kutoka shule mbalimbali ambao wanaona wanahitaji huduma yetu. Tunahudumia watoto wa ngazi ya primary school yote, lakini pia kuna wengine kutoka shule ya sekondari ambao wazazi wao wanaona tunaweza tukawajengea uwezo wa kuandika. Tunatoa watoto ambao wanaandika vitabu mbalimbali. Tunafundisha watoto public speaking, kusimama mbele za watu na kwa uhuru na kujieleza vizuri.
Kwenye kuandika vitabu hapo, how, yani vipi mtoto kuandika kitabu, anaandika kitabu cha design gani, nataka nifahamu.
Yeah. Vitabu mbalimbali, kwa mfano mtoto kama huyu nimekwambia. Yeah.
Hiki cha Georgina in Zanzibar kimeandikwa na mtoto anaitwa Georgina mwenyewe ambaye yupo kwenye center hii.
Yes, mtoto mwenyewe ndo ameandika. Yes.
Wow.
Kuna mtoto mwingine ambaye atakuwa published mwezi huu anaitwa Rafat Simba, ameandika kitabu kinaitwa The First Female President, ambayo ni hadithi iliyokuwa inspired na Mama Samia Hassan Suluhu.
Rais Samia Suluhu, yeah.
Yes.
Kuna mtoto anaitwa Troy, naye atatoa kitabu muda sio mrefu. Kuna mtoto anaitwa Malcolm atatoa kitabu muda sio mrefu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunaona vinakosekana kwenye huduma za shule nyingine, tunahisi ni muhimu hao watoto wavipate. Kwa mfano, ni nadra sana kukutana na vijana ambao wanaweza kusimama mbele za watu na kuzungumza vizuri.
Sana.
Kwa nini hawajaandaliwa kutokea wakiwa wadogo?
Yeah.
Endapo tutaweza kuandaa watoto hawa wakiwa tokea wadogo kusimama mbele za watu na kuzungumza. Haya mambo yote sio vipaji kama tulivyokuwa tukisikia zamani. Ni mambo ambayo ni elimu, ni zao la elimu. Kuandika ni zao la elimu, kusoma ni zao la elimu, kuwa kiongozi mzuri ni zao la elimu. Japokuwa hatuwezi kupuuza kwamba ndio kuna watu wanakuwa na vipaji, lakini ili kionekane, ili aweze kustand out kwa kutumia kipaji chake, lazima aweze kuendelezwa na elimu.
Anapewa elimu ya kipaji chake.
Kwa hiyo tunatoa huduma mbalimbali, lengo ni kukuza na kuendeleza uwezo wa watoto katika vitu mbalimbali katika kipengele cha center.
Okay.
Lakini katika shule tuna nursery school ambayo tunahudumia watoto kutokea miaka 2 mpaka miaka 6. Japokuwa watoto wenye mahitaji maalum hatuwabani sana kwenye umri kwa sababu wao wanahitaji zaidi.
Kwa hiyo na watoto pia wenye mahitaji maalum.
Yes, wanahitaji zaidi. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba lazima awe na miaka 6 ndio umchukue, otherwise utawatenga na utashindwa kuwahudumia vizuri.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo.
Sawa. Natamani kufahamu toka ulipotoka mpaka hapo ulipofika.
Yeah.
Najua kuna step umepita, kuna watu pengine ulikuwa unaenda nao, unafanya nao au ulikuwa unasimama peke yako, na kama kuna watu unafanya nao kazi sasa hivi wako wangapi?
Yeah. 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 Siku zote nimekuwa nikifanya kazi na watu kwa sababu hii field ni field ambayo inahitaji watu, hususan ambao wana mapenzi nayo, kwa sababu huwezi kumvutavuta tu mtu kwenye field kama hii ya elimu na watoto, ni ngumu sana.
Yeah.
Kwa hiyo nimefanya kazi na watu wengi, lakini kwa sasa nipo na walimu kadhaa hapa ambao nawafanyia mentorship, kwa maana ya kwamba wawe walimu wazuri zaidi, waweze kujisimamia vizuri zaidi, ili waweze kufanya kile ambacho mimi binafsi ninakiona kichwani kwangu kinapaswa kutokea.
Yeah.
Kwa hiyo hapa tuna walimu 4 so far ambao wanaendelea kusukuma maono haya, lakini lengo letu kubwa sisi ni kuenda katika ngazi ya juu zaidi, kwa maana ya kupata primary school.
Yeah.
Hii ni nursery school tu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hatuna muda mrefu tutakuwa tumepata primary school na tukaweza kuendeleza yale maono na mawazo ambayo tunayaona. Mimi nimepita shule nyingi sana, nimefanya training. Unajiuliza miundombinu kama hii shule ambayo iko nayo inashindwa nini kutoa huduma bora kwa watoto?
Sure.
Kwa hiyo utakuta kumbe biashara au uwekezaji katika elimu si uwekezaji sana kwenye majengo au vitu vingine. Ni uwekezaji kwenye fikra za watu. Ni uwekezaji kwenye fikra za walinzi, fikra za madereva, fikra za wapishi.
Okay.
Generally, uwekeze kwa watu ambao wanakusaidia kutoa huduma. Sasa inahitaji mkurugenzi ambaye anaelewa kwamba hao watu wanatakiwa kuendelezwa.
Yeah.
Wakurugenzi wengi wanaamini kwamba ukimpa cheti chako una A zote, basi anasema huyu nimepata, nimemaliza, sitakiwi nimwangaikie kwa chochote. Lakini si kweli. Vyuoni tunapewa asilimia chache sana tu, mtaani tunajiendeleza zaidi. Tunajiendeleza kwa kufanya kazi, lakini tunajiendeleza kwa kuendelea kusoma na kujifunza kila siku.
Sawa sawa.
Yeah.
Okay. Unatamani kujiona wapi ndani ya muda mfupi pengine au miaka ijayo?
Ninapojiona mimi au ninapotamani kufika mimi ni kugusa watu wengi zaidi, hususan watoto.
Sasa.
Unajua wazazi wanapenda watoto, taifa linapenda watoto, lakini tumeshindwa kujua kwa ukubwa sana ni namna gani tufanye na hao watoto ili tuweze kuwaendeleza na kuwa watu ambao watatupa kitu, watatupa matunda kwenye taifa. Kwa hiyo mimi ninapojiona ni kuweza kupata hizi shule za Mwanga Mpya sehemu mbalimbali ambapo watazihitaji, lakini nitaendelea kutoa huduma ya kugusa watu wengi zaidi. Napenda pia kugusa walimu. Kwa hiyo nadhani in the future naweza nikapata chuo cha walimu ambacho nitagusa walimu wengi zaidi na wataweza kusambaa, kufanya kazi zaidi, Kugusa watoto wengi zaidi, kwa sababu ukigusa walimu 200 umegusa watoto zaidi ya 200,000, 500,000.
Sawa.
Kwa hiyo ni kitu ambacho naona nitafika huko, na kutokana na juhudi na kujituma si kitu kigumu.
Unachukuliaje lile swala la baadhi ya watu kwenye jamii kuchukulia suala la ualimu kama ni optional?
Yeah. Yeah.
Yaani kwamba mtu kafeli kitu fulani basi ndo akimbilie ualimu.
Yeah.
Mzazi unakuta nyumbani anakuambia, yaani umefeli mitihani yako, umeshindwa hata kupata ualimu.
Yeah. Yeah.
Wewe ni mwalimu.
Ndiyo.
Ukisikia kauli kama hizi zinakujengaje? Kwa sababu tunaamini mwalimu anakwenda kutengeneza majinius.
Yes.
Yeah.
Kilichopo ndio hicho ninachosema, tunasumbuka sana na uelewa. Kitu ambacho mzazi hajui kwamba hata huyo mtoto kushindwa kufanya vizuri, kilichopelekea kushindwa kufanya vizuri hakuwa na mwalimu mzuri.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo ni lazima tufikie hatua tuamini kwamba kila tunayemuona kwenye jamii, nisiseme kila tunayemuona kwenye jamii, labda asilimia kubwa ya watu tunaowaona kwenye jamii wamefanikiwa, wamepita mikononi mwa walimu. Kwa baada ya kuanza kutafakari juu ya hilo, nadhani tunaweza tukawapa walimu heshima yao. Unajua pia namna nchi inavyowatreat walimu, walimu ni watu wanaolipwa pesa kidogo sana.
Yeah. Optional.
Yes. Pia namna inavyoongelewa.
Yeah.
Nchi kama nchi inaongoza kwa ubora wa elimu duniani ni Finland, sijajua kama imetoka mpaka sasa.
Yeah.
Wao ni ngumu kuwa mwalimu kuliko kuwa daktari.
Umeona utamu? Ni ngumu kuwa kuliko kuwa.
Yeah. Mwalimu kuliko kuwa daktari.
Mimi nilikuwa natamani jamaa wanaopiga wani ndo angeenda kuwa walimu yani.
Yes, yes. Kwa na ukijiuliza kwa nini Finland wamekaa kwenye nafasi hiyo kwa muda mrefu, kuwa namba moja wanaongoza kwa ubora wa elimu duniani, utajua kwamba hiyo ndio sababu.
Sawa sawa.
Walimu wamepewa kipaumbele. Mwalimu anachujwa kweli kweli ili atoke na ubora wa juu sana. Matokeo yake mwalimu anaenda kutoa watu wengi zaidi.
Sawa sawa.
Lakini sisi ndio kama unavyosema hivyo, wazazi hawaamini kama mtoto wake anapaswa kwenda kujifunza ualimu, lakini anaamini kwamba anayepaswa kumvusha mtoto wake ni mwalimu.
Yeah. Mimi nimeipenda sana hii hapa mzee wangu. Yaani kubwa kuliko. Yaani kwamba tunachukulia kazi ya ualimu ni mbadala. Mtu akifeli ndo ni unashindwa hata kupata marks zitakazo kupeleka kwenye ualimu. Hilo swali tunauzanaga sana.
Yeah.
Alafu sisi wenyewe wazazi tunaamini mwalimu ndo atakayemsaidia mtoto wako.
Yeah.
Umeona movie hiyo? Mzee wangu, una lipi la kushauri kwa wale wanaokutazama hivi sasa, vijana kwenye sekta ya elimu, wadau wa elimu na jumuiya nzima kiujumla?
Ndio. Ndio. Ndio.
Yeah.
Labda nianze kwa kutoa ushauri watu wanaowekeza katika field ya elimu, hususan vijana wenzangu. Endapo vijana watajielimisha vizuri na kuwekeza kwenye elimu, ni rahisi watu kuona matokeo ya elimu. Unajua elimu ni tofauti na vitu vingine. Watu tunaona matokeo. Mtoto ambaye anajiamini kutokana na ubora wa shule unamuona. Mtoto ambaye anaweza kutumia lugha mbalimbali baada ya mwaka mmoja utamuona. Mtoto anayeweza kusoma na kuandika vizuri utamuona.
Ndio.
Kwa hiyo endapo tutawekeza kujua hayo matokeo sisi tunayapateje, ni rahisi sana kutengeneza jina na kutengeneza njia katika uwekezaji wa elimu. Shida iliyopo kwa watu wengi ambao wapo kwenye elimu, unajua thamani ya mwalimu sio kwamba inashushwa tu na watu wengine, hata yeye mwenyewe anaishusha thamani yake. Unajua ni rahisi kukuta daktari kafungua hospitali yake, ila ni ngumu sana kukuta mwalimu kafungua shule yake au kituo cha kushauri wazazi au kituo cha kushauri walimu au kituo cha kuhudumia watoto ambao wana matatizo ya kitabia. Elimu ina vitu vingi sana. Ulaya na Marekani wenzetu na mataifa mengine yaliyoendelea wametuzidi tayari huko.
Yeah.
Yaani kwenye elimu kila kitu ni fursa. Sasa sisi tunaamini kwamba mwalimu anatakiwa tu ashike chaki, aingie darasani, atoke jioni, aende akalale. Ndio tunachokiamini. Kwa mimi pendekezo langu kwa vijana, tuione elimu ni kama kitu kikubwa ambacho tunaweza tukachomoa vitu mbalimbali ndani ya elimu na kupata fursa zaidi.
Sawa sawa.
Watoto wenye matatizo ya tabia ni fursa. Unaweza ukawa unatengeneza, unafanya modification ya tabia za watoto. Watoto ambao wana shida ya kuongea ni fursa.
Unasaidia watoto kuweza kuongea. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo walimu wanatakiwa waache kujichukulia kidogo na wachague kitu kimoja ambacho wataweza kujiendeleza zaidi na kukitumia kujipatia fursa zaidi katika elimu.
Mimi nikushukuru sana Mwalimu Justin.
Asante sana Brother Twale.
Kuna kitu tumejifunza na kikubwa ambacho mimi naomba Mwenyezi Mungu akusimamie kwenye hilo liwezekane, hiki kitu hapa.
Ndio. Yes.
Umeona hiki?
Ndio.
Hiki nimesoma, wanasema ukipata kitabu unatakiwa ukigeuze nyuma ujue kitabu kinazungumzia nini.
Ndio, ndio.
Hichi ni kitabu ambacho kimeandikwa na kinaitwa Georgina in Zanzibar na mwandishi ni Georgina Magesa. Naomba nikwambie kwa taarifa yako tu ni kwamba Georgina Magesa was born in Dar es Salaam, afu mwaka aliozaliwa ni 2014. Ndo kaandika hichi kitabu.
Ndio.
Meaning yangu huyu ni kijana mdogo, unamwona tunamuita mtoto pengine.
Ndio.
2014 mpaka leo ni mtoto.
Ndio.
Sidhani hata kama ana miaka 10.
Ndio, bado, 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 bado.
Sidhani ana miaka 9 kama sikosei. Kaandika hiki kitabu ambacho kinafanywa na watu wenye miaka 40, 50, saa zingine hata kuanzia 30 na huko. Kwa hiyo maana yake msingi umeanza kutengenezwa mapema.
Mapema.
Hiki kitu ni kikubwa, Mwenyezi Mungu akubariki kwenye hili.
Shukran sana.
Tunasema tunaanza kumkunja samaki angali mbichi kabla hajawa mkavu.
Mbichi. Ndio, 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 ndio.
Huyu miaka 9 anafanya hiki, akifika miaka 30
Watafanya vitu vikubwa sana.
kikubwa zaidi pengine anaweza akawa ni mwalimu wa kuwafundisha wenzie kuandika vitabu.
Yeah. Yes, yes.
Mungu alibless tena.
Asante sana Brother Twalib.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Asante sana mtazamaji pia wa ITV Super Brand. Kuna kitu nimejifunza kutoka hapa. Inatakiwa sisi tuanze mapema sana kutambua fursa za watoto na kuwajengea fursa kubwa ambazo tunaamini watakuja kuzipata wakiwa ukubwani.
Ndio.
Hilo la kwanza. La pili, nilikuwa natamani nchi yetu anayeitwa mwalimu basi mtihani wake either wa form 4 au form 6 awe amepiga 1, kafeli sana ana 2, ndo tupeleke kwenye ualimu.
Ndio.
Alafu hizi zingine ndo tuangalie hao wengine, kwa sababu mwalimu tunatengeneza magenius.
Ndio.
Inawezekanaje aliyefeli akatengeneza anayefaulu?
Ndio.
Inawezekana kweli?
Ndio.
Mimi sina mengi jamani. Niwashukuru sana kwa kuwa nasi kuanzia tumeanza kipindi hiki siku ya leo. Kwa niaba ya mpiga picha wangu Mansur, mimi naitwa Twalib Nassor. Uwe na utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea hapa hapa ITV Super Brand.